Tabia ya ombaomba kwa baadhi ya watu wenye ulemavu mkoani Kigoma imekemewa na wadau wa jamii hiyo kwa kile kinachodaiwa kuwa ni udhalilishaji unaodumaza maendeleo yao. Akizungumza na kurasa ya EATV, afisa ustawi wa jamii mkoa wa Kigoma Petro Mbwanji amesema kuwa mkoa huo una jumla ya walemavu 16,088 ambao baadhi yao wametengwa na familia zao, hivyo kupelekea kujihusisha na tabia ya ombaomba barabarani.
Wale wanaoishia mitaani kuwa ombaomba, wengine wameshageuza kwamba kule ule ulemavu ni fursa kwao, na sisi kama kundi la watu wenye ulemavu hilo tunalipiga vita, hatulitaki kabisa na tunalipinga, hatulipendi kabisa, hatupendi kuwa ombaomba. Sasa wengine baadhi yetu wameshageuza ni fursa, ukimtoa huko ukimwelimisha, yani yuko tayari kukukimbia na yuko tayari kufanya kila linalowezekana akukwepe ili akakae mahali aanze kuomba.
Watu wenye ulemavu tunao 16,088 ambao ni sawa na 1% ya watu wote. Au muda mwingine kujisikia wapweke kiasi kwamba wanaona wanatengwa, ambapo sasa imekuwa ni chanzo cha kundi hili kuongezeka katika maeneo ya barabarani na mitaani kuanza kuombaomba. Ni kutokana tu na kwamba jamii zao au familia zao na ndugu wanakuwa wamewatelekeza bila kuwapatia huduma yoyote.
Kingine hizi fursa za halmashauri, yani ni wito wangu ni kwamba kila halmashauri zile ni hela zao zipo, wasijumuishwe kwa vijana na watu wenye ulemavu. Ni ujumuishaji ni mzuri, lakini hela zao kwamba zisiende sehemu yoyote kwamba hatukuwaona, sio haki. Ni heri zibaki zionekane hawakujitokeza, lakini hela zao zipo.